Waanzilishi wa YouTube ni akina Susan, wanajulikana na pia ninawafahamu. Na siku wakimuuzi Mrusi vizuri, Mrusi ana uwezo wa kuzima YouTube. Russia hakuna YouTube kama hamjui. Hata China YouTube hamna. Mimi nimekaa chini na ndugu zangu. Ninakijua ninachokisema. YouTube nani China hata WhatsApp hamna. Hata Facebook hamna. Wana mitandao yao. Unapotoka huko Afrika una kisimu chako cha ajabu ajabu kina WhatsApp na YouTube na Facebook. Ukifika kule inabidi uende serikali ya mtaa. Uwaambie jamani, naombeni mnipe VPN. Chochote kitakachotokea kwenye simu yangu, I will be responsible. Nitahusika. Wanakufungulia VPN itumike kwao. Ila maana ya kukufungulia VPN watu hawajui. Maana yake ukitoa taarifa zozote za kijasusi kwenye simu yako wanaona. Kwa sababu wamekufungulia VPN. Wengine tu wanaenda kula fanya biashara. Oh, I say, yani ukifika tu nenda pale, ukaenda sehemu fulani hivi watakufungulia VPN. Kumbe hawajui maana yake ni nini. Chatting zako zote hata ukimtumia picha mmeo au mkeo ya uchi wanaona. Ila wanakausha tu. Ila sasa wanafanya ndio kazi yao. Kwa hiyo maana ya kufungulia VPN wanaruhusu utumie, ila tu wakiwa wanashuhudia. Una chat na nani? Mna chat nini? Mna chat kwa muda gani? Wakiona lugha hawaielewi wanatafuta wanaojua. Hii lugha gani? Ah, hii ni Kiswahili. Kiswahili eh. Hebu mtafuteni balozi wa China pale Dar es Salaam. Maana Kiswahili kiko Dar es Salaam na Nairobi. Mpate wa Dar huyu ametokea nchi gani? Ametoka Nairobi, mtafute wa Dar es Salaam. Wewe mtokea nchi gani? Ametoka Nairobi. Ametoka nani Dar es Salaam, mtafute wa Nairobi. Wanafuatilia. Mimi nimekaa nchi ya Sweden. Wakati nikiingia nchi ya Sweden niliingia kama mkimbizi. Ninaposema kama mkimbizi wengine wanaweza wakashindwa kuelewa. Maana wengine pia ninapozungumza haya hawajui kama mimi niliwahi kufukuzwa nchi. Nikaondoka kwa shida mpaka nikaingia katika nchi za wenzetu. Nilipofika pale nilikutana na kabila nyingi sana zilizokuwa ni wakimbizi wa kivita. Na nilipofika pale wakawa wamenishauri kabila la Warundi, kwa sababu mimi ninaongea point ya Kirundi yani vizuri, ninaongea Kinyarwanda vizuri. Wakaniambia hebu twende uungane na Warundi ili useme umetokea Burundi wakupatie hifadhi. Nikaambia hapana. Hata kwenye nani za wakimbizi siendi, nina fedha ya kujikimu, kujitosha. Nikaingia kwenye shule badala ya kwenda kuwa mkimbizi kama ilivyokusudiwa. Na ndio maana nilivyorudi sikurudi na maarifa ya kawaida. Lakini wengine nikiwaambia mimi nishawahi kufikia hiyo hatua ya kufukuzwa na nchi. Ndio maana ninapokizungumza wanaweza kaona ninajihatarishia maisha. Mimi nishahatarika, nishatafutwa mpaka na nchi. Nisha survive, nishapambana, nishahangaika. Ninakijua ninachokifanya. Mimi sio mtoto mdogo hivyo. Na ndio maana nakwambia mimi nimetangatanga nchi 165 duniani. Nimehangaika, nimezunguka kutafuta elimu na kupata vitu zaidi ya mabara manne kati ya mabara saba yaliyoko duniani. Yaani kuna mengine nchi nilikuwa nadumbukia hata sijui kama ni bara gani. Unaamua kukaa tu baadaye unaondoka. Ndio maana nasema zaidi ya mabara manne, sina hakika kama ni matano au mangapi. Kwa ninakifahamu ninachokizungumza vizuri. Ninapokushauri njoo tujifunze elimu zinazotuhusu. Elimu za wenzetu nazijua. Nimefika mji wa Poland, katika mji mmoja unaitwa Gdansk. Nimekutana na si tuseme ni kama kwetu hapa mnara wa askari pale nani, pale posta. Nilisahau wakati na taarifa ile habari ya kule nyumbani. Yule askari wa pale jina ninalo na alitokea Kigoma. Ile wa pale posta. Na ni askari ambaye alitengeneza nani yake kutokana na nguvu aliyokuwa nayo wakati wa vita ya Ubelgiji. Lakini hawasemi na wala hawafundishi. Kwa jinsi na namna ilivyo, nilikuta pale kuna mnara kama tunaposema mnara wa askari posta. Niwaoneshe. Nitawaonesha, itaonekana kwenye nani, lakini nitawaonesha pia. Wanaume na wanawake wako katikati ya mji kama pale pale posta, mji wa Gdansk, Poland, pwani ya Gdansk, kwa wanaopafahamu wanaelewa ninachokisema. Wako uchi. Wako uchi kabisa. Nilishangaa kwa sababu sio kawaida yangu kuona vitu vya namna hiyo. Yaani mnara lakini wamewaunda wakiwa uchi na tu nani kabisa tunaonekana. Na nitawaonesha picha na hapa itaonekana. Maana ni elimu mpya. Hatuna kusema tunaziba, tutaona wote. Kwani Poland si wameonyesha? Poland wameonyesha na iko barabarani kama ule mnara wa askari posta. Unaona? Lakini mkikumbuka pia hata ule mnara wa askari posta hajavaa shati. Au mnaiona? Sawa. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo nilishangaa sana. Lakini niliposhangaa nikamuuliza yule ambaye ni driver taxi wangu, nikamwambia hiki kitu ninachokiona ni kitu gani?
Akaniambia ya Poland huwa tuna kuenzi wazee. Sasa nakuta wazee Poland huko hawapo. Akaniambia unashangaa kuwa hivyo uchi. Akasema njoo tuende. Akanipeleka makumbusho, na pia picha mtaziona ninazo na video ninazo, na mtaniona kabisa niko mle ndani. Nashangaa watu wakiwa hawajavaa kwa video. Akaniambia hapa Poland kabla ilikuwa inaongozwa na Ujerumani, walikuwa washenzi sana wale. Kwa hiyo wakati sisi huku tunalalamika Ujerumani imetutawala, hata huko ametawaliwa. Lakini wao walishajiokoa, sio kama sisi ambao tumekosa uwezo wa kufikiri. Washaanza kurudi kwenye elimu zao. Wa Poland wametawaliwa, wa Sweden wametawaliwa. Na Sweden pale, kwa wale ambao pia wamefika Sweden, kuna kisiwa cha Gotland katika eneo la Visby. Kuna ngome. Kuna ngome. Kwa waliofika hapo ndo panapatikana klabu ya Munken. Nikisema Munken, waliofika hapo pia wanajua. Ile ngome ilikuwa ni ya Wajerumani. Na ni ngome ambayo imezunguka kweli kweli, yani imezunguka kama mji kazima hivi, yani tuseme kama Kamsasani kote imezunguka. Na wanaoishi mule sasa hivi ni matajiri tu. Matajiri ndio wanaishi, na nimekanyaga moto humo na picha ninazo nitawaonesha. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, maana wakati mwingine ukiwa unaeleza vitu watu wanasema dawa jamaa si wamejifunza wapi, yani unaongea ongea tu, kumbe hapana, tuna utafiti ndugu zangu. Ndio maana nashauri, yani bora usikilize yani usiwe in a positive way is better uwe usiwe in a negative way is better uwe kwenye positive way, au usiwe huku wala usiwe huku, ila ujifunze, uone na kile ulicho nacho uangalie kuna kitu utajifunza kinachoweza kusaidia wewe na uzao wako. Kwa hiyo pale kwenye zile video kanaonekana mkoloni amekaa na kunywa chai. Kwa hiyo akiamua anawaita watumwa pale, njoni. Akikuita anawaambia vueni nguo zote, halafu mnainama mnajipanua matako. Hizo video ninazo na wanazo Poland. Ni sehemu kama hapa kwetu tuseme makumbusho ya taifa. Picha ninazo na nina picha za watalii wote ambao tulikuwa nao pale. Sasa wengine ukisema hiyo, yes, huyu jamaa anaongea vitu visijaeleweka, lakini vipo katika ulimwengu huu tunaoishi. Na wengine hawaelewi kinachoeleweka. Lakini picha zipo na ninazo na nitawaonesha na tutazidisplay. Huyu anayesema oh roho sijui nini, roho nini, wakati kule wanaonesha. Afrika tujitambue, Afrika tukomboke. Afrika inatakiwa tujikomboe, tuishi vizuri. Tuanze kutumia elimu walizotumia bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Ndicho tulichokuja kufanya. Unapopata elimu hii, anza kuwaelekeza na wengine ambacho umekielewa. Na ndio maana tunaweka namba za simu za ushauri ili watu muulize, muombe ushauri. Jamani, kama kuna mwenye swali naomba aniulize. Kama hakuna mwenye swali basi kwa leo tuishie hapa. Ila niwakumbushe tukutane tena Jumamosi ijayo kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Huwa tunakuwa tumemaliza masomo yetu ya mafunzo ya ukweli wa kuishi kiutu. Asanteni.
Tunashukuru sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.